Shalom, shalom. This is Belinda here at Living Hope Center International. I'd like to invite you to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and share. And all of our preaching Sunday service is on our YouTube. Please invite more friends to share and like and subscribe. Thank you so much.
Nilipokuwa natafakari Bwana kuhusu hili somo,
And while I was inquiring from the Lord about this topic, the Lord reminded me something.
Mungu akanikumbusha kitu. Mungu akanikumbusha kitu.
God reminded me something.
Wakati fulani kampuni ninayofanyia kazi ilipata tenda kufanya katika respite center ya Catholic hapo mjini kabisa.
One time, the place that I was working,
Walipata contract ya.
they got a contract.
So na mimi wakaniweka pale siku kama 3 kwa wiki, nafanya pale 12 hours.
And they put me there, and I was working there like for 12 hours.
Of course nilikuwa nalipwa zaidi sana kwa sababu ilikuwa ni watu wa serikali kuwachukua watu wa mitaani alafu kuwaandaa kuwarejesha kwenye maisha ya kawaida.
And I was getting paid a lot because I was taking them and registering like policemen and making them to live like a regular life.
So lakini nataka kusema kulikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa mwanajeshi pale kwa muda mrefu.
But I want to say there is a person that had been a soldier for many years.
Na yule mtu amekuwa akitumika sehemu nyingi.
And that person had worked in many departments
Ameniambia mwenyewe ili kuchukua taarifa na kupeleka taarifa fulani fulani.
to take the nation and take it to another place or a people.
Sasa alipojua kwamba mimi ni Mkristo mchungaji niliokoka,
So when he knew that I'm a Christian and I'm saved,
alikuwa wazi sana kwangu kwa sababu yeye ni Mkristo pia.
he was really open to me because he's also a Christian.
Akaniambia, unajua Emmanuel, kuna hapa Spokane hapa unapoishi, unajua kwamba kuna watu wanakula watu.
He said, Emmanuel, do you know that here in Spokane where you live, some people eat other people?
Mimi nikataka kujua kabisa kabisa.
And I really wanted to know well.
Nikamwambia ni wachawi au?
And I asked, are they witches or?
Akaniambia sio wachawi.
And he said, they are not witches.
Ni watu tu ambao wamekuwa katika laini ya giza.
They are people that have been really in darkness.
Sisi Afrika tunajua mtu akila watu mpaka awe mchawi.
We in Africa, we know that if someone eats people, they are witches.
Kuna watu wanakula na kunywa damu za watu.
There are people that eat and drink people's blood.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
unajua kuna watu wanaotembea barabarani ambao sio binadamu.
Do you know there are people that are walking in the road that are not human beings?
Nikataka kujua kabisa kabisa.
And I wanted to know again well.
Nikamwambia ni mapepo au?
And I asked, are they demons or what?
Akaniambia sio mapepo.
And he said, no, they are not demons.
Akasema ni watu waliotengenezwa.
They are people that are made.
Jana nilikuwa naangalia YouTube
And I was looking on YouTube.
na nilikuwa naangalia Elon Musk
I was looking at Elon Musk's videos.
ametengeneza chip
And he had made some chip
ambayo ikiwekwa kwenye ubongo wa mtu kichwani
that if they put it in the brain of somebody in the head,
ina connect zile system ambazo zilikatika hata kama hazikuwa zinafanya kazi tangu umezaliwa.
it connects all the system, even if they were not working since they were born.
Kwa hiyo anasema hata kama mtu amezaliwa kipofu,
So he's saying even if someone was born not able to hear
akiwekewa blind, akiwekewa hiyo chip ataweza kuona
or blind, if they put those chips in the head, they'll be able to see.
na italeta uponyaji wa namna nyingi sana katika mwili.
And it will bring all kinds of healing in the body.
Na ninaamini tumaini la watu wengi kwa ajili ya uponyaji litaelekea kwenye chip.
And I believe that because of the healing of many people, they will receive the chip.
Lakini ile jina ya ile chip inavyoitwa,
But the name of that chip that is called,
kuna sasa hivi kuna watu wa bandio wametengenezwa na Elon Musk naye na watu wake,
and there are so many people that have made it, and even Elon Musk has his own people.
wanaitwa robot.
They call it robot.
Hao watu wamewekewa akili.
These people have been given intelligence.
Kwa hiyo unaweza kuongea nao wakakujibu.
So you can speak to them and they can answer you.
Ukigoogle utakutana nao. Nilikuwa nawasikiliza wakiojiwa
If you Google it, you can find it because I watched it. I watched them as we were speaking about it.
na alikuwa anajiboast kwamba watakuwa na akili nyingi kuliko wanadamu.
And he was boasting himself, saying they will be more intelligent than human beings.
Na walikuwa wanasema kwamba wataweza kuwa control wanadamu baada ya wanadamu kuwa control wao.
And he was saying they will be able to control human beings more than human being controlling them.
Waliulizwa vipi kuhusu population ya dunia?
And they were asked about the population of the world.
Wakasema tunaamini ya kwamba dunia iko overpopulated.
And they said that the world is overpopulated.
Wakasema mna program yoyote ya kupunguza population?
And they asked, is there a way that you can reduce the number of the people in the world?
Wakasema tunahitaji angalau robo ya watu wa duniani wabaki.
And they said that we need a certain amount, a what?
A quarter at least. A quarter.
A quarter of the people on earth to stay alive.
Na wakaeleza ule mpango wa kuangamiza watu katika dunia.
And they made the plan of the people to be destroyed in the world.
Hizo system ambazo tunazungumza, kompyuta yenye akili nyingi ndio zimewekwa ndani ya hao watu.
Those systems that we use like computers are what have been put in these people's minds.
Ni watu ambao kwa wakati fulani watawekwa kwenye system za ulinzi kwenye majumba makubwa, au watu wenye fedha kuwanunua, kuwaweka ndani, kuwasaidia kwenye mambo fulani.
There are people that will be put in most important places, or people that are able to buy them will use them for many uses.
Kwa hiyo walikuwa wamezungumza kwamba ile system ambayo atatumia kuangamiza au kucontrol dunia ni ile ile jina lile la chip ambayo Elon Musk ametengeneza kwa ajili ya ku restore human system.
So they were asked that the name of that part, the name that is going to be named on them is the name of that chip that Elon Musk had made it to be put in the minds of the people.
So ikiwa wewe unafikiria ndugu yako ni dada yako uliozaliwa naye kwa sababu amekunyima kukuadhimia gauni lake,
So if you think that your sister is your relative because you are born with them,
if you think your sister is your enemy because he didn't borrow you her gown, kwa hiyo ukifikiri hivyo,
or your enemy, if you think this,
I tell you, hiyo haiwezi kukuua.
I'm telling you, this cannot kill you.
Ukikosa gauni huwezi kufa.
If you lose, what is that one?
Gown or dress, clothes, whatever, put it whatever.
If you lose the clothes, it won't kill you.
Mtu anaweza kukunyima chakula, usijali.
Someone can deny food from you.
Huo sio uadui wa kukuua.
That is not an enemy of that, so that you can die.
Mtu anaweza kumock on you, usijali.
Someone can mock you. Do not worry.
Hiyo haiwezi kukuua.
That cannot kill you.
Kuna maadui hapa duniani
There are enemies here in the world, even in the realms of the spirit,
katika ulimwengu wa roho ambao wamejipanga
that have planned
kufuta kizazi fulani cha dunia.
to destroy a certain people in the world.
Wamejaribu COVID-19,
They have tried COVID-19,
haijafika katika level waliofikiria.
but it hasn't got to the level that they were expecting.
Lakini kuna wakati wataweza, wakiamua ku release kizazi cha black itakuwa ni rahisi.
There is a time that they will release a certain people and it will be easy.
Wakichoose kuangamiza aina fulani ya watu itakuwa rahisi kwao.
If they choose to destroy a certain amount of people, it's going to be easy.
Kwa sababu vile vitu ambavyo tunavikimbilia sana ndivyo vile ambavyo tutanaswa ndani yake.
Because the things that we love to run to are the things that are going to make us be destroyed.
Biblia inazungumzia hapa
The Bible is speaking here
ya kwamba hatimaye tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
that so that we may be strong in the power of the Lord and in the power of his might.
Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu,
Paul says, put on the whole armor of God so that you can be able to stand in the days of evil.
na mkisha kushinda kusimama.
And even to stand after you have won.
Simameni hali mmevaa dirii ya haki, bulletproof,
Stand when you have wear the bulletproof of righteousness.
na mmevaa mkanda kiunoni mwenu wa kweli,
And you have wear in your waist a belt.
na mmesimama na ngao ya imani
And you have worn a gown of faith.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
And even the sword of the Spirit, which is the word of God.
Anaeleza zile silaha za kiroho zinazotumika.
He speaks of the weapons of the Spirit, the way they work.
Sasa uadui niliyosema unaoendelea katika ulimwengu wa roho huwezi kupigana nao kwa jinsi ya kimwili.
Because the enemy that goes on in the world cannot fight against you when you have them.
Huwezi kupigana nao kwa jinsi ya mwili.
You cannot fight against them with physically.
Lakini Paulo anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatupigani vita kwa jinsi ya mwili.
But Paul says that even though we walk in the flesh, we do not war against the flesh.
Na anajua silaha za vita vyetu katika Bwana zina uwezo hata kuangusha ngome.
And we know that our weapons in the Lord, they are able to bring down strongholds.
Na watu ambao wanakataa kuamini kwamba Yesu ni Mwokozi, tunaweza kukamata fikira zao zikamtii Kristo.
These people that deny Jesus, we can bring their thoughts so that they can obey.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 10
The Bible says in the book of Acts chapter 10,
mstari wa 38,
verse 38,
38, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu Kristo
how God anointed Jesus Christ,
kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu,
even by the Spirit and power,
akatembea katika highway and down ways,
and walked into the streets
akitenda matendo mema,
and was doing great miracles, raising the dead and healing the sick
akifufua wafu, akiponya wagonjwa, akifanya outstanding miracles.
and doing outstanding miracles.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye.
Because the Bible says that God was with him.
Sasa Biblia inasema alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
Because the Bible says that he was anointed by the Holy Spirit.
Yesu alikuwa akitembea katika nguvu, na alikuwa na vitu viwili akivifanya hapa duniani.
Jesus was walking in power. He had two things that he was doing on earth.
Ujumbe wake mkuu ulikuwa ni huu: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
The great ministration was this: repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Akafufua wafu, akafungua macho vipofu, akaponya wagonjwa.
And he raised the dead, and even opened the blind eye, and healed the sick.
Wakati wote alipokutana na watu wenye shida, alipokutana na blind Bartimaeus, akawa analia, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu.
Every time that he met with people with problems, when he met with blind Bartimaeus, he looked and said, Jesus Christ, Son of David, and all the people were following him.
Watu wote wanamfuata. Akasimama kwa sababu ya mtu mmoja, akamwambia imani yako imekuponya.
He stood because of one person. He said, your faith has healed you.
Alipokuwa akitembea kule Ninawi, akakutana na watu wamebeba jeneza wanalia.
And while he was walking in Nain, met people are carrying their dead.
Na huyo alikuwa kijana pekee wa huyo mama aliyekufa.
And this was a young man only that the Bible says that Jesus touched the body and the whole congregation
Na Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akagusa jeneza na jeneza likasimama. Alafu akaambia kijana na kuamuru amka.
and said, young man, I have set you free, arise.
Biblia inasema ya kwamba kila mahali Yesu alipoenda alitenda mema.
The Bible says, everywhere Jesus went, he did miracles.
Hakuwa na mission nyingine yoyote ile.
There was no other mission.
Ni kuhubiri ufalme wa Mungu umekaribia.
It is to preach the kingdom of God.
Alihubiri ujumbe wa toba.
He preached the good news.
Jioni ya leo unaponisikia mahali hapa,
Today, as you're hearing me right now,
hakuna jambo la muhimu katika maisha yako kama kuhakikisha kwamba umetengeneza njia zako na Bwana.
there is nothing more important in your life than to make sure that you have made your way before the Lord.
Utubu dhambi zako, mrejee Mungu wako jioni leo.
To repent your sin and come to your Lord today.
Uepuke na uangamizi wa dunia hii ambao uko tayari kuangamiza dunia.
Turn away from the things of God that is able to be destroyed.
Utachagua watu wa kuacha wahai
You will choose the people to live that are alive,
na utawaangamiza watu wasiowapenda.
and you will destroy the people that you do not like.
Na watu wanaomwamini Mungu ndio wamelengwa zaidi.
And the people of God are the ones.
Yesu alitenda mema.
Jesus did good.
Yesu alitenda mema.
Jesus did good.
Nataka nikutie moyo jioni leo.
I want to encourage you tonight.
Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni rahisi sana kwako.
If you have not received Jesus to be the Lord of your life, that is easy for you.
Unaweza kulia kama Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
You can cry like Bartimaeus. Jesus, son of David, have mercy.
Yesu hatakupita, atasimamisha msafara wako kwa ajili yako.
Jesus will not pass you by, but he will stop because of you.
Alikuwa anaenda karibu na Jerusalem, katika lile bwawa la Mathayo 5,
As he was going to Jerusalem, in
pool of Siloam, lile bwawa Jerusalem, Yohana sura 5,
as he was going to the pool,
Yohana sura 5.
or to the borehole.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofika pale, ilikuwa siku ya sherehe.
When he got there, it was a day of celebration.
Watu walikuwa hekaluni wakiabudu.
People were in the temple celebrating.
Hapa nje yuko mtu amelala miaka 38.
Outside there is a person that has been sleeping there for many years.
Na Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima?
Jesus asks him, do you want to be whole?
Na huyu mtu anamwambia Bwana,
And the person says, Lord, that is why I'm here.
ndio maana niko hapa, nataka kuwa mzima.
I want to be made whole.
Tatizo ni kwamba sina ndugu, sina rafiki wa kunisaidia, wa kunisaidia.
The reason is that I do not have a brother, I do not have a friend to help me. To help me.
Ninapotaka kuingia,
Every time I want to enter, another person goes before me.
mtu mwingine anatangulia mbele yangu. Yesu akaona kwamba hajamuelewa yule mtu, hajamuelewa.
Jesus saw that this person has not understood it.
Yesu alikuwa na huruma.
Jesus had a heart of forgiveness.
Watu walimwacha pale.
So people were leaving him.
Yesu hakuweza kumwacha pale.
Jesus couldn't leave him like that.
Yesu hakuweza kumwacha pale.
Jesus couldn't leave him like that.
Yesu hakuweza kumwacha pale.
Jesus couldn't leave him like that.
God bless you.
Amen.
Yesu hakuweza kumwacha pale.
Jesus couldn't leave him.
Akamwambia, simama, jitwike,
And he said, stand up, carry yourself and take your mat and go your way.
jitwike godoro lako na uende zako. Na ilikuwa siku ya Sabato.
And it was on the Sabbath day.
Yesu hakupaswa kufanya hivyo, na yule mtu hakupaswa kufanya hivyo, lakini hakujali sheria ya nchi, hakujali sheria ya Sabato, hakujali Mafarisayo.
Jesus was not supposed to do like that. And that person was not supposed to do like that. But he was not afraid of the law. We are not afraid of the Sabbath day. We are not afraid of the Pharisees.
Alikuwa anatenda mema, alikuwa anatenda mema, alikuwa anasaidia watu, alikuwa anajali watu, analia na wanaolia, anahuzunika na anahuzunika.
He was doing good. He was doing good. He was helping people. He was helping people. And he cried with those who are crying. He mourns with they that are mourning.
Biblia inaniambia kwamba mahali popote Yesu alienda alitenda mema na alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
My Bible tells me every place that Jesus went, he was doing good. He was anointed by the Holy Ghost and the power.
Jioni ya leo niko hapa kukuambia kwamba kuna nguvu za Roho Mtakatifu kukutana na shida yako ili kukukomboa katika hali yako.
This evening, I'm here to tell you, there is the power of the Holy Ghost to meet your need so that he can save you from your situation.
Haijalishi dunia inafanya nini, ikiwa utamwangalia Yesu, ikiwa utamwangalia Yesu, kuna nguvu ya kukuweka huru.
It doesn't matter what the world is doing. If you can only look at Jesus, if you can only look at Jesus, there is power to save you.
Biblia inaniambia ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie.
My Bible tells me that everything is possible to he that believes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Praise God. God. Praise God.
Simama kwa miguu yako.
Stand up wherever you are.
Silaha za vita vyetu zinaweza katika Bwana
The weapons of our warfare, they have power in God,
hata kuangusha ngome.
even to pull down every stronghold.
It will matter when it matters most.
Amen.
Unapokuwa mahali ambako huwezi kutoka, huwezi kuingia ndani,
When you're in a position where you cannot go in or outside,
hapo ndio wakati wa kutumia massive au destructive spiritual weapon.
that's when you use the weapons that you need to will use.
Nilikuwa nahubiri semina kule Dar es Salaam wakati fulani.
I was preaching in a seminar in Jerusalem,
Wakati nahubiri semina, gari yangu ya kwanza niliyoagiza kutoka Japan ilikuwa iko stranded port kwa sababu sikuwa na hela ya kufanya delivery.
and the first car that I've received from Japan was kept at the port because I didn't have enough money.
Lakini ile semina ilikuwa inatangazwa kwenye radio live.
But the seminar was announced at the radio station.
So kuna mtu mmoja, mama mmoja anamiliki bonded warehousing ya kutoa magari kutoka port na kuweka kwenye,
And one of the women was the owner of one of the warehouse that received cars and being transported.
akasikia kwenye radio akaja kuhudhuria ile semina.
And she had the news of the seminar and she came to attend.
Na baada ya semina akanifuata akaniambia, mchungaji, nyumbani kwangu kuna jini anatokea live wakati fulani.
And she followed me after the program, and she said,
Demon.
there is a spirit that comes alive in my house sometimes.
Anasema huyo jini mama yangu mzazi amemuona pale nyumbani, ametokea sio mara moja, anatokea na kupotea.
And she said, that spirit, my mom have encountered it,
Binti yangu ya kazi amemuona huyo jini sio mara moja akitokea na kupotea.
and the daughter have witnessed it more than once or twice.
Anasema jana jioni
And he said, yesterday in the evening,
binti ya kazi aliona chura, a frog ndani ya chumba.
one of the daughters saw a frog in the house.
Alafu alipotaka kumfukuza yule chura akakimbia, akaenda chini ya uvungu wa kitanda.
And when the daughter wanted to chase away the frog, he went under the bed.
Tukatafuta hatukuona yule chura.
And we checked the entire house, there was no frog.
Ilipofika saa 6 usiku,
And when he arrived at midnight,
nyumba yote imejaa vyura, chura, nyumba nzima, vitandani chura wengi.
and the entire house was packed with frog at midnight.
Nakumbuka naongelea habari ya mtu ni tajiri,
And I'm talking about somebody that was rich.
ameleta container ya gold rings.
He have brought a container of gold rings.
Nikamwambia hizo gold rings zote za nini?
And I asked, what's the purpose of all of this?
Akaniambia nyingine navaa kwenye harusi, nyingine navaa kwenye party, nyingine navaa kazini, nyingine navaa kanisani.
And she had a ring. She had a ring for every occasion.
Golden ring. Akaniambia mchungaji, naomba uende nyumbani ukaniombee.
And she said, I want you to go with me at my house and pray for me.
Nikamwambia saizi ni jioni sana, siwezi kwenda kule mbali.
And I said, it's too late right now. It's too late for me to go all the way that way.
Akaniambia nina gari, nitakuchukua wewe na mwenzako twende kule ukaniombee.
And she said, I have a car. I will take you and the other person so that we go pray.
Hapo akaniambia mchungaji, nimesikia ukitoa ushuhuda una gari umeagiza.
And she said, I've heard your testimony that there is a car you've been promised.
Nikamwambia gari yangu sasa hivi iko bandarini ila sina hela ya kutoa.
And I said, my car is at the station right now, but I don't have money to get it.
Port, yeah. Akaniambia mimi nina bonded warehousing ya kutoa magari kutoka bandarini, kwa hiyo nitakutolea gari yako alafu utanilipa wakati wowote ule.
And she said, I'll bring your car for you and you pay me anytime you get the money.
So tukaenda nyumbani kwake ule usiku.
We went to the house that night.
Nilipoingia ndani ya nyumba ile,
And when we entered that house that night,
nikasukumwa kuomba maji ya kunywa.
and I was pushed to ask for water to drink.
Nikamwambia sikiliza mama,
And I said, listen, woman, I'm going to pray for this water.
naenda kuombea haya maji, alafu baada ya maombi wewe utaenda huko vyumbani kwako utamwaga haya maji kwa jina la Yesu.
And after I prayed for the water, I go to your room and spread the water in the name of Jesus.
Nikaomba kwa kifupi, nikampa, nikamwambia kamwaga haya maji vyumbani.
I prayed for a minute. And I said, take the water and spray it.
Nikamwambia nirudishe.
And they said, take me back.
Akaniambia tayari, nikamwambia tayari.
And she said, already? And I said, yeah.
So akanirudisha.
And she took me back.
Tangu siku hiyo hakuna jini wala hakuna chura.
Since that day, there is no frog, there is no spirit.
Akanitolea gari bandarini,
She brought the car, she brought my car from where it was,
akatia mafuta, akamlipa dereva, akaniletea hapo kanisani nilipokuwa naendesha hiyo semina,
and she put the gas inside. And she paid the driver. And she brought it to the church where I was holding the seminar.
na akanipa funguo na hiyo gari.
And she gave me the keys of the car.
Miaka michache baadaye, mwaka mmoja,
Years later, 1 year later, the husband
mume wake alikuwa mtu mkubwa serikalini.
was one of the high rank his officers.
Akasema, mchungaji, nataka unilipe hela zote za kugombolea hiyo gari.
And he said, I want you to pay all the money for getting the car from there.
Hiyo sawa na dola 2,000.
That's like
Ni $2,000.
$2,000.
Sikuwa na hiyo hela, haikuwa rahisi.
I didn't have that entire money.
Nikamwambia nitakulipa nikipata. Akasema hapana.
And I said, I'll pay when I get it. He said no.
Akapiga simu kwa mkuu wa polisi wa mkoa katika mkoa niliokuweko,
He called the
Regional Police Officer.
general of the police.
Akaniambia kuna mtu anaitwa mchungaji fulani ana gari mahali fulani, nataka ikamatwe.
And he said, there is a man of God in this location and you have a car like this. I want it to be taken.
Nikaitwa na ofisa wa upelelezi wa mkoa katika ofisi ya mkoa wa polisi.
I called some of the officers.
Nikaulizwa, nikasema ndio, lakini sababu ya hiyo gari mke wake aliniambia amenilipia kila kitu akanipa bure kwa sababu niliombea, kulikuwa na jini nyumbani mwao. Nilipotoa ushuhuda, askari hakuamini, akasema ni kweli. Nikamwambia ni kweli. Muulize mke wake, ni kweli, ni kweli. Akasema basi mchungaji hapa mbona anakuambia hakuna kesi hapa?
And when the officer, they tried to ask, I told them the entire story.
Akaamua kulipa pesa askari kutoka Dar es Salaam wanifuate huko mkoa mwingine waje kunikamata.
And he tried to pay other officers from Jerusalem to come take me from where I was.
Kufika pale mapolisi wa mkoa ule wakakataa kuwapa ushirikiano kwa sababu ilikuwa ni lazima washirikiane na wao.
And when they arrived where I was, and the officers from where I was, they didn't want to associate with them because they needed to work together.
Mmoja wa jaji mkuu wa mahakama akaniambia, mchungaji, wakikamata hiyo gari nipigie simu kwa sababu hiyo gari umenunua kwa pesa yako kutoka Japan, yeye anakudai delivery.
And one of the judges said, if they take that car, please call me because you paid for the car with your own money.
Kufupisha hiyo story,
To make the story short,
akaniambia mchungaji, akanipigia simu akaniambia, mimi nina pesa, unataka kushindana na mimi? Mimi nitakuja huko mwenyewe, nitakuja na watu na naweza nikapoteza maisha yako.
and the man said, he said, man of God, me, I have people.
Akatuma vijana wawili walipokuja kwangu, nilipowapa huo ushuhuda akaniambia, mchungaji, kama ni hivyo sisi tusingekuja kwako, tuko tayari kuacha kazi kwa yule baba.
I can send people and they will take your life.
Yule baba ana hela, yule baba ni hatari, akitaka kufanya kitu haachi mpaka ametimiza.
And the people that were sent to come and do harm, when they heard the testimony, they're like, no, we couldn't have done this.
So nikaona Nikaona that matters most, nikaenda mlimani kuomba Mungu usiku.
And when I saw the matter or the case I saw, I went to the mountain to pray.
Nikaenda mlimani kule kuna baridi sana, ule mkoa wa baridi, na upepo unavuma. Ukifungua koti namna hii, koti linapeperushwa na upepo. Usiku ni baridi, lakini usiku kucha nilikuwa kule naomba.
And I went to the mountain the entire night, was full of cold, and I was there praying.
Sio mara moja, sio mara mbili. Ikifika jioni mimi naenda mlimani.
Not once or twice. Once to reach the evening, I go there.
Maombi yangu yalikuwa haya. Embu unaweza ukanielewa vibaya, lakini haya ndio yalikuwa maombi yangu.
This was my prayer.
Nikamwambia Mungu,
I say, God,
kwa mamlaka yale yale ulionipa,
from the same power that you've given me, authority,
uliyomuondoa yule jini kutoka kwenye ile nyumba,
to take that spirit from that house.
nikiwa hapa mlimani,
As I'm on this mountain, I use the same authority.
na kwa mamlaka ile ile ninaamua yule yule jini mahali aliko.
I command that same spirit.
Hujai kuomba maombi kama haya? It matters when it matters most.
It matters when it matters the most.
It was between life and death. Nikamwambia kwa mamlaka hiyo yule yule jini ninaamuru mahali aliko amrudie huyo ndugu.
I command the spirit wherever I go, wherever it is, to come and enter this person.
Ndani ya wiki ile nikakutana na mdogo wake hospitali.
That same week I met the young brother at the hospital.
Akaniambia, mchungaji, una taarifa? Nikamwambia taarifa gani? Akaniambia, mchungaji, una taarifa? You know?
What's that for?
Pastor, you know?
Pastor, did you know
Okay. Yule kaka yangu amekufa.
my brother is dead?
Silaha za vita vyetu vina uwezo katika Bwana.
Our weapons are mighty in the Lord.
Watu wanaweza kupigana wewe kwa jinsi ya mwili. Tusimame juu tuombe Mungu.
Let's stand up and pray.
Ukiwa utamweka Mungu mbele yako, ushindi uko pamoja nawe.
If you put God in the front of yourself, then
Simama Mungu, nataka tuombe pamoja, tufunge.
let's stand up and pray.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu, utufunulie katika mioyo yetu silaha hizi jinsi ya kuzitumia. Ninaomba neema yako juu ya kila mmoja wetu. Utuepushe na dunia hii yenye maangamizi makubwa iliyopanga kuangamiza watu wako katika wakati huu. Neema yako itusaidie katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hapo sasa inabidi niombe radhi, naona nimeexceed muda.
I have to apologize. I see I've taken time.